Matukio Live TV habari.
Watoto kutokamilisha ratiba ya chanjo kunaweza kusababisha milipuko ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Kwa kipindi cha mwezi wa pili kulikuwa na wahisiwa wa ugonjwa wa surua katika halmashauri ya Rorya ambao jumla ya watoto 25 walikuwa na dalili za ugonjwa wa surua. Watoto chini ya miaka 5 walikuwa 5 na watoto zaidi ya miaka 5 walikuwa 20. Na kufanya juhudi ya kuwafikia watoto wote ambao hawajapata chanjo za kawaida, yani routine, ambapo idadi ya watoto ambao hawajachanjwa surua katika mkoa wetu ni watoto 5403.
Tumepata viashiria vya kuwepo wahisiwa wa wagonjwa wa surua katika mkoa wetu wa Mara, hususan kwenye wilaya ya Rorya, ambapo tumepata visa zaidi ya 20, na katika visa hivyo tumechukua sampuli ambazo tumezipeleka maabara na tunatarajia baada ya muda mfupi tutapata majibu kama ni kweli wana surua au ni dalili tu ambazo hazihusiani na surua. Ila tumebaini kuna watoto ambao hawajachanjwa hizi chanjo za surua. Kuna wengine hawajachanjwa chanjo kabisa, lakini kuna wengine wamechanjwa chanjo moja. Kwenye surua tunachanja chanjo mara mbili. Kwa hiyo ili kukamilisha dozi inatakiwa mtoto achanjwe mara mbili. Ila kuna watoto wengine ambao unakuta amechanjwa mara moja. Kwa hiyo kwenye kampeni ambayo tutaifanya ya kuchanja chanjo ya uviko, tutaiunganisha pamoja na hizi chanjo nyingine za surua ili tuweze kuwabaini watoto wote wale ambao hawajachanjwa tukawachanje, kuhakikisha kila mtoto katika mkoa wetu wa Mara anakuwa amechanjwa.
Kama kiongozi wa dini na viongozi wa dini wenzangu, naishauri jamii kuwahamasisha wazazi na walezi kuwapeleka watoto wakapate chanjo, kwa sababu ni haki yao. Ili wawe salama wanahitaji wapate chanjo. Kwa hiyo ni haki ya msingi ya mtoto kuwa salama. Mzazi na mlezi hapaswi kupuuza chanjo hizi zinazotolewa na serikali. Anapashwa kuwapeleka watoto wakapate chanjo kwa ajili ya afya yao ya sasa na ya baadaye.
Sio analalama. Lakini jambo la chanjo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tadawau ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, lam yadha daan, hakuweka ugonjwa illa wadha lahu dawa, ila kila ugonjwa kauwekea dawa. Sasa kuna magonjwa mengine yanatakiwa yakija yakutane na dawa. Nafikiri chanjo ni kutia dawa ndani ya mwili kwa ajili ya kuzuia kuua vile vivirasi ambavyo vinasumbua. Sasa vikija katika mwili vikikutana na dawa vina nani. Kwa hiyo Uislamu unaelewa vitu kama hivyo vipo, haupingi jambo la chanjo. Na hasa sisi viongozi wa dini tunalizungumza sana katika majukwaa yetu, katika mimbari zetu, kwamba kila mtu anatakiwa achukue tahadhari ya magonjwa, maana magonjwa yanaharibu uchumi. Kama ulikuwa una pesa umeziweka zitakwisha kwa sababu ya ugonjwa.